Assalamu alaikum na habari mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache katika mengi yaliyojiri hii leo. Waandishi wa habari nchini Tanzania leo wameandamana katika mikoa mbalimbali kupaza sauti zao kulaani mauaji ya mwandishi wa kituo cha Channel 10 marehemu Daudi Mwangosi yaliyofanywa na jeshi la polisi mkoani Iringa wakati wa ufunguzi wa ofisi ya chama cha siasa cha Chadema katika kijiji cha Nyololo huko Iringa. Jijini Dar es Salaam, maandamano hayo yaliyoratibiwa na jukwaa la wahariri yalianzia katika kituo cha Channel 10 na kuishia kwenye viwanja vya Jangwani, ambapo viongozi mbalimbali wa vyama vya waandishi wa habari walitoa matamko yao ya kulaani mauaji hayo na kuahidi kutoandika habari za jeshi la polisi kwa muda upatao siku 40 kuanzia leo.
Tumeamua kutotumia vibaya vyombo vyetu vya habari na ndio maana tumeandamana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawashangaa sana jana polisi na manispaa ya Ilala walipokuwa wanajaribu kutokea mizengo tusiandamane. Nikasema hawa watu wangejua kwamba wanaowazuia tusiandamane tuna jukwaa kubwa kuliko la maandamano. Tumekuja hapa kuambia umma kwamba kilichotokea ni kitendo cha kulaaniwa, kwa sababu ni mara ya kwanza kama alivyosema wengine, mwandishi wa habari anakufa akiwa kazini.
Kwa wananchi, serikali na viongozi, hasa hasa jeshi la polisi, ni lazima ifike wakati sasa watambue na sisi wakati tunafanya kazi yetu.
Damu ya Mwangosi iliyomwagwa kikatili mno kule Iringa, tunaamini itakuwa ni mwanzo wa kubadilisha mwenendo wa jeshi la polisi. Polisi watambue watu wanalipa kodi, wapate magwanda, wapate mabuti, wapate bunduki kulinda raia na si kuua raia.
Hali nusura ichafuke katika maandamano hayo baada ya waziri wa mambo ya ndani Dr. Emmanuel Nchimbi kujitokeza Jangwani, jambo ambalo lilipingwa na waandishi wa habari kwa sauti kubwa na kupelekea waziri huyo kuondoka, na ndipo hali ikatulia. Katika maandamano hayo jumla ya shilingi 526,000 za Kitanzania zilichangwa papo hapo kama rambirambi kwa familia ya Mwangosi na kukabidhiwa kwa mhariri mkuu wa Channel 10 Dina Chahali. Tuendelee na Kurasa. Kufuatia mvua ilionyesha leo kwa muda mchache katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam, athari mbalimbali zimewakumba wakazi wa jiji, ikiwa ni pamoja na wale wasiokuwepo katika maeneo ya mabondeni lakini wameathiriwa na mvua hizo. Wakiongea na Kurasa leo, wakazi wa Manzese wameeleza kuwa athari kubwa ya maji kutuama imesababishwa na ujenzi wa barabara unaoendelea, huku wakieleza kupata hasara kwa kushindwa kufanya biashara.
Naomba tu tutengeneze drainage ya muda kwa sababu kuna drainage upande wa pili peleka mbele huko. Ipo drainage hapo ambayo inapeleka kule kwenye ule mfereji wa kule kwenye costa pale juu unaingia hivi.
Imeathiriwa kwa namna moja ama nyingine na barabara.
Udongo huo. Walioweka udongo huo. Watoe udongo wa muda basi. Sisi tuendelee na biashara.
Sasa ni kubwa sana kwa sababu imenyesha mvua ndogo tu, lakini maji mpaka ndani, na tumeshaenda kompleni, mwenyekiti wa serikali za mitaa anajua, mpaka diwani wetu, tumeenda mpaka kwa injinia.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi mbalimbali wanaokwenda kupata huduma katika hospitali ya Sinza Palestina Kinondoni jijini Dar es Salaam wameendelea kuhofia maisha yao kutokana na hali ya kulipuka kwa transformer iliyopo karibu na lango kuu la kuingilia katika hospitali hiyo pamoja na kukosekana kwa mistari ya pundamilia barabarani. Wakiongea na Kurasa, wananchi hao wameeleza hofu iliyotupwa asilani bila suluhu kwa muda mrefu.
Ni kweli tatizo hili ni la muda mrefu na limekuwa likiripotiwa mara kwa mara, lakini ufumbuzi bado. Mara nyingi TANESCO walikuwa wakija na kufanya ufundi wa hapa na pale, lakini bado limekuwa likilipuka mara kwa mara. Wengi walikuwa wakilipukiwa, hasa eneo hili ukizingatia liko karibu kabisa na kituo. Kwa hiyo unajikuta wakati mwingine watu wamesimama, ghafla limelipuka, kwa hiyo watu wengine wanapata pressure na nini, tunakuja kuwatibu hapo hospitali. Si hilo tu, lakini tatizo kubwa ni kivuko katika eneo hili la barabara ya nje ya hospitali yetu. Watu wengi walikuwa wakipita, hakuna matuta, hakuna kivuko kinachoashiria kwamba watu waenda kwa miguu wanaweza wakavuka salama.
Hapa mimi sielewi, kwa sababu kama ingelikuwa labda ni kitu labda wafanyakazi wanatoka Ulaya tunasema tutatumia pesa za kigeni, ningeona kitu cha ajabu. Lakini watu wafanyakazi wako hapa hapa, ni raia wa Tanzania hapa hapa, na sisi tunapoongea viongozi wa TANESCO wanasikia na yaona, lakini wanashindwa kuchukua hatua. Sijui wanataka mpaka watu wafe.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia Jumanne njema.